Mtemani, shehia ya Mtemani. Tumepokea taarifa mnamo muda wa saa 8 kwamba kuna mtoto aliingia ndani ya ziwa hili. Kwa kweli na mtoto huyu alikuwa akicheza cheza kama kawaida yao, lakini kwa bahati mbaya tu mtoto huyu alitumbukia humo na akaingia ndani ya shimo na hatimaye mauti yake yakamfika. Lakini chengine niseme tu nawapa pole familia, wawe na moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Lakini pia napenda sana niwashukuru na niwapongeze kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kwa juhudi zao na jitihada zao ambazo wanatuonyesha kila siku sisi wilaya. Pale ambapo panatokezea majanga mbalimbali, kikosi hichi kimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanaiokoa ile hali ambayo inatokezea kwa muda ule. Nikiwa mkuu wa wilaya Micheweni, kwa kweli nawapa hongera sana kikosi cha zimamoto na uokoaji kwa juhudi zao ambazo wanazionyesha kila siku ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Niendelee kutoa wito kwa jamii yangu, jamii wenzangu ya wilaya Micheweni. Kwa kweli tuwe waangalifu sana kipindi hiki cha mvua. Tunaona ndani ya wilaya yetu kuna sehemu nyingi ambazo mara nyingi maji yanakuwa yanajaa. Kwa hiyo naomba sana wenzangu, wazee wenzangu, vijana wangu, watoto wangu, tuhakikishe kwamba tunakuwa makini katika kipindi hiki cha mvua.
Mimi Shehe wa Shia Wingwi Mtemani Mohamed Alhamadi, unatoa pole kwa wafiwa wote waliopata msiba huu pamoja na mimi, ili tushukurie hali ya matokeo yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni hali ya kawaida tu. Na natoa indhari kwa wananchi wote wakataze watoto ili kucheza cheza kwenye ziwa wakati huu wa mvua, kwa sababu ni hatari, kwa sababu matukio haya si mwaka huu tu, kwa kila mwaka yanatokea katika ziwa letu hili. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwa ajili ya uokozi, na mshukuru na DC wetu kuja kutupa pole kwa ajili ya janga lilotupata la kifo cha mtoto wetu.
Naitwa Dr. Zuberi Omar Zuberi, ni daktari dhamana hospitali ya Micheweni. Tulipokea mgonjwa kutoka Wingwi Njuguni ambaye anakadiriwa miaka 13 mpaka 15, mida ya mchana saa 8 kama na nusu hivi, ambaye aliletwa katika hospitali yetu, ambaye inasemekana alikwenda kwenye mto kwa ajili ya aidha kuogelea, lakini alipoletwa hospitalini kwetu hapa tukaletwa tumthibitishie hali yake, lakini kwa bahati mbaya alikuwa mgonjwa ameshafariki, na chanzo baada ya uchunguzi inaonekana ni maji kweli iliyosababisha kifo chake.